Na kabla sijasoma neno la Mungu, kwanza nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa sikukuu ya vijana kunialika, na hasa kipekee connection iliyofanyika kupitia JGM. Maana nimefanya mikutano mingi mwaka jana Dar es Salaam, semina nyingi na maeneo mengine, lakini kwa Morogoro nilisahaulika kidogo. Bila JGM kuniconnect leo nisingehubiri hapa Area 5. Na ibada ya kwanza tumebarikiwa, na niwaambie JGM sijawaangusha. Kwa sababu baada ya ibada ya kwanza mchungaji amenipa ofa ya kufanya semina Area 5. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sijawaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Atasema sijawaangusha. Na Baba Askofu Mageni akabariki kwa juu kabisa. Pia vijana, najua mnataka muda mfupi tu wa kusikiliza neno, muimbe, mcheze, msherehekee sikukuu yenu. Lakini leo pia tuna semina. Basi namuomba Mungu, ibada ya kwanza nilijimwaga sana, lakini namuomba Mungu katika ibada hii nizungumze machache ya kukusaidia. Na ninapokufundisha ya kukusaidia, sisungumzi theory tu, nazungumza pia practically, kwa sababu na mimi nilipita kwenye ujana na sasa sio mzee, ni mtu mzima. Bwana asifiwe. Somo ambalo nimeliandaa kwenye sikukuu yenu nimelipa kichwa cha habari kinasema, vijana wanamuhitaji Yusufu wa Arimathaya ili kutimiza hatima yao. Vijana wanamuhitaji Yusufu wa Arimathaya ili kutimiza hatima yao. Na huko mbele tutakapoenda, huyu Yusufu Arimathaya ni kama case study tu, lakini tunataka wakina Yusufu Arimathaya kwenye JGM, tunataka Yusufu Arimathaya kwenye kwaya wenyeji, tunataka Yusufu Arimathaya kwenye tayo na kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Na nitakwambia kwa nini tunawahitaji. Sasa niliona kwanza ninapozungumza hatima, tujue hatima ni nini, kwa sababu kila aliyepo duniani ana hatima yake. Sasa tujue kwanza hatima ni nini. Nilitafuta definition mbili. Definition ya kwanza inasema maana ya hatima ni neno, ni lile kusudi au wito wa milele ambao mwanadamu ameumbiwa autimize akiwa hapa duniani. Wito au kusudi la wewe kuwepo duniani. Hilo wito au kusudi, kuna vitu unatakiwa uvifanye ili utimize hatima yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni zile ndoto za maisha yako ambazo kwa ndoto hizo unakula, unakunywa, unapata makazi au tungesema kujenga. Kwa lugha rahisi unapata pesa itakayokuwezesha kuishi vizuri, kulisaidia kanisa na jamii inayokuzunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunazungumza hatima, tutaangalia kwamba kuna kusudi ambalo wewe upo. Hata kwenye hiyo kwaya hujakaa kwa bahati mbaya. Hata kuwepo Area 5 hujakaa kwa bahati mbaya. Hata kupiga vyombo hujapiga vyombo kwa bahati mbaya. Hata kuwepo tu kwamba wewe ni muumini wa Area 5 sio kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya kuweka hiyo definition, somo langu nimeliweka katika vichwa vitatu. Cha kwanza, kwa nini tunamhitaji Yusufu wa Arimathaya? Kwa nini tunamhitaji Yusufu wa Arimathaya kwenye kanisa, kwenye kwaya, kwenye ujana wako? Jambo la pili, tutajifunza nini kwa Yusufu? Tunajifunza nini kwa Yusufu wa Arimathaya? Na jambo la tatu ni hitimisho, tutafanya maombi. Isaka alichimba kisima cha kwanza. Alipochimba hicho kisima cha kwanza, watu wakaleta magombano, wakasema ni chetu. Akakiita kisima cha magombano. Isaka akachimba tena, wafanyakazi wake wakachimba kisima cha pili, nacho wakaleta upinzani. Nilikuwa nakiangalia kwenye Biblia hapo ametaja Kiswahili, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema enmity, kwamba kisima cha kiuadui, akakiacha. Kisima cha tatu, kile kisima cha tatu kikatoa maji mengi sana, halafu hakikuwa na ugomvi, akakiita Rehoboth. Maana yake Mungu ametupa nafasi.
Mungu ametupa nafasi na ametuweka tustawi. Kwa hiyo nikasema kwamba kumbe maana ya utajiri kibibilia ni kile nafasi anayokupa Mungu. Biblia za Kiingereza zinasema freedom. Freedom. Nyingine zinasema kwamba prosperity, kwamba Mungu ametupa nafasi na mafanikio. Lakini nilikuwa najenga msingi wangu kwenye definition kwamba utajiri atakaokupa Mungu unatokana na wewe kufanya kazi. Bwana asifiwe. Usidharau kazi yoyote kijana, usidharau. Unaweza ukaanza kuuza mihogo, ila akili yako usiweke kwenye mihogo, weka kwenye supermarket. Halafu nikasema moyoni, hivi wanapocheza upande ule wa kwa wanafunzi wa Yesu, tukiwauliza hela wanazo? Yaani kama kuna waliochukua video ukafanye playback, uone vijana walivyokuwa wanacheza hapo, upande huu, upande huu. Je, hela mnayo? Kwenye kiroho tumewaona kweli kwenye hela. Tuzungumze ukweli, mimi nazungumza na vijana, hela mnayo? Tafuteni hela. Bwana asifiwe. Wala sio dhambi. Yusufu wa Arimathaya alikuwa kwanza tajiri, halafu mwanafunzi wa Yesu. Tunahitaji vijana ambao ni wa Yusufu wa Arimathaya kwenye JGM. Yaani shida ndogo ndogo zile hazipo. Sasa uone hata wokovu wako unaharibikiwa. Yaani wakati mwingine umefanya dhambi tu kumshukuru mtu. Yule baba alinisaidia sana, sasa ningefanyaje? We, alikusaidia ungefanyaje? Eh? Jamani, hazipo hizo. Yaani kabisa mtu hakuwa na mpango wa kufanya dhambi ila shukurani. Shukurani. Wengine wanapata na ujauzito si kwa sababu ulipangwa, shukurani. Vijana kwa umri wenu, nitafanya maombi leo. Mungu akupe kile kitakacho generate pesa kwako. Ili usije ukaona sikukuu hii umepoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi leo tunajenga majengo ya kanisa. Kwa hiyo tunahitaji pesa. Sisi leo tunahitaji kununua vyombo, sanda ya kitari safi. Sio unakaa na vyombo vimechakaa chakaa kama vile vinavyopigwa kilabuni. Tunahitaji vyombo safi vya kisasa. Japo kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwa nini tunamhitaji Yusufu wa Arimathaya na kwa nini nimesema vijana tunahitaji vijana ambao ni Yusufu wa Arimathaya. Tunahitaji vijana ambao ni Yusufu wenye uchumi. Anza hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu wewe sasa hivi unaweza kusema nasoma, unaweza kusema ndio, tunaanzia hapo ulipo.